Raia wawili wa China wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi mkoani Kagera wamegonga mwamba kupata dhamana pamoja na mwajiri wao kampuni ya Chiko, ambao wote wanadaiwa kuihujumu kampuni ya umeme nchini TANESCO. Junior Mwemezi anakuja na maelezo zaidi.
Tuhuma hizo zinazohusisha pia waliowahi kuwa mameneja wa TANESCO wilaya ya Karagwe kwa vipindi tofauti, kwa pamoja wanadaiwa kuhujumu miundombinu ya TANESCO katika mradi wa barabara wa Kyaka Bugene na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Baada ya hakimu mkazi wa mahakama ya Bukoba Dennis Mpelembwa kutoa uamuzi kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa dhamana kwa washtakiwa, wakili wa serikali mwandamizi Athman Matama alisema upelelezi wa shauri hilo ulikuwa haujakamilika. Hata hivyo, kauli hiyo ilipingwa vikali na wakili wa watuhumiwa watatu na wanne ambao ni raia wa Kichina aliyejitambulisha mahakamani hapa kwa jina la PRK Rugaimkam. Alisema upelelezi ulikuwa umekamilika kwa kuwa watuhumiwa tayari wamelipa kiasi cha fedha wanazodaiwa, huku akionyesha baadhi ya nyaraka mahakamani hapa. Alisema kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 kimelipwa TANESCO kupitia benki ya Stanbic na kuwa tayari TANESCO amethibitisha kupokea kiasi hicho. Nje ya mahakama nimepata fursa ya kuongea na wakili wa serikali pamoja na afisa usalama wa TANESCO juu ya mwenendo wa kesi hiyo.
Kilichotokea leo ni kwamba kwanza tulikuwa tunakuja kupokea uamuzi au ruling kuhusiana na maombi ya washtakiwa ambayo huko nyuma walikuwa wameomba dhamana. Kukatokea ubishi iwapo mahakama hii ina uwezo au ina mamlaka ya kutoa dhamana. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunakuja kupokea uamuzi kuhusiana na marumbano ya hoja hiyo, na mahakama imeamua kwamba haina mamlaka hayo. Kwa hiyo kama ni swala la dhamana wanaweza kwenda kulio.
Unapofanya kosa sehemu yoyote ile unachukuliwa kama mhalifu wa aina nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi wa TANESCO kwamba uhalifu aina yoyote haukubaliki, na mtu yoyote atakaye kwenda kinyume manake anachukuliwa hatua.
Nje ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera, ambapo kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili Wachina wawili wa kampuni ya kutengeneza barabara ya Chiko ya Kyaka Bugene na wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO inaendeshwa katika mahakama hii. Hata hivyo, leo kesi hii imeweza kuahirishwa hadi tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2016 kutokana na mahakama hii kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Lakini swali ambalo lipo vichwani mwa wanahabari, je, kama wanavyodai wa China wameweza kurejesha pesa hizo kwa shirika la umeme nchini TANESCO, ni kwa nini shirika hilo alikuweza kuweka wazi kwa vyombo vya habari kipindi wanarejesha hizo pesa? Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.